Else, we know this. In America, we don't worship government, we worship God.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Ya, najua kwamba mko wengi ambao mko Canada, mko Australia, mko US, mko East Africa yote, nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi, Rwanda, Sudan pia sijawasahau, na wale ambao wako South Africa pia na mikoa yote ya DRC. Hatukumalizia story ya bwana Donald Trump kwa sababu umeme ulikatika na hivyo matangazo ambayo tulikuwa tunafanya live yakashindikana. Ni kulingana na taratibu ambazo zilikuwa kinyume kabisa na uwezo wetu, lakini tunakwenda kuendeleza na kuanzia ile story ambayo Donald Trump ameponyoka kuuliwa na mipango hii imetengenezwa kutoka ndani ya nchi ya Iran. So hilo ndo tutakwenda kulijadili hapa na tutajua ni mipango ya aina gani ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kumwangamiza bwana Donald Trump, na Marekani ina reaction gani ambayo inaweza kufanya ili kuweza kulinda utawala wake. Marekani sio kama nchi zingine. Marekani wale wana utawala wao na wana namna yao jinsi wanafanya siasa zao, kwa sababu siku zote Marekani hata kama ni mmoja na akiwa yuko wapi na amepatwa na matatizo, ni lazima serikali ya Marekani iweze kusimama kwa ajili ya kumsaidia yule mtu wao. Sasa kama hili swala linakuja kwa bwana Donald Trump ambaye ni rais mteule, ambaye pia alikuwa rais na pia alikuwa mgombea wa chama cha Republican, unaona kwamba tayari hapo ni mtu mzito na anastahili kuweza kulindwa na kupewa heshima za hali ya juu. Ndio maana unakuta kwamba Marekani imeweza kukusanya data za kutosha kwa hii mipango yote ambayo ilikuwa inapangiliwa kwa ajili ya kuweza kumwangamiza bwana Donald Trump. Rais huyo ambaye ameteuliwa hivi punde tu, bwana Donald Trump, na jaribio hilo ambalo liliweza kufichuliwa baada ya ushindi wake. Na utakumbuka tu kwamba Trump amekwisha kupona mara mbili. Wakati fulani hivi akiwa kwenye kampeni zake alipigwa risasi lakini ikapita upande wa sikio. Unaona? Wakati mwingine pia akapata majeraha mengine pia kwa kujaribiwa pia kuuawa vile vile. Na yote inatokana na kwamba ni mipango ilikuwa iko inasukwa, na watu ambao wako nasuka hii mipango wanasemekana ni watu wa nje kabisa na Marekani. Ina maana sio watu wanaohusika na serikali ya Marekani ama vyombo vya intelijensia vya ujasusi wa Marekani, bali ni watu wa nje kabisa ambao wana nia mbaya na serikali, tuseme wana nia mbaya na bwana Donald Trump. Na ndio maana ulikuta katika taarifa zote ambazo zilitoka hakuna Marekani ambaye alitajwa, ila kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Farhad Shakeri. Huyu Farhad Shakeri yeye ni Mwarabu ana asili ya Afghanistan na aliwahi kuishi nchini Marekani. Mwisho siku akawa anafanya, alikuwa ni jambazi, alikuwa anaingilia watu anaiba, na hivyo akakamatwa na akahukumiwa miaka 14 jela. So kukaa kwake jela miaka 14, akaja akatoka na akafukuzwa nchini Marekani. Baada ya kufukuzwa nchini Marekani, alikokwenda huko ndo akapata hii dili sasa, kwa sababu ni mtu ambaye anajua Marekani vizuri na ni mafia, ana mipango ya hatari, ameua watu wengi maarufu na ambao sio maarufu.
Sasa baada ya kupata hii kazi, ikabidi yeye ndiye aanze sasa kuwatafuta mercenaries ambao watamuua bwana Donald Trump. Na katika watu ambao wanasema kwamba alipokea tenda kutoka kwao, sio watu wa kawaida, bali ni serikali nzima ya nchi ya Iran. Kwa hiyo tunaweza sema kwamba serikali ya Iran inataka kumuua rais wa Marekani. Tofauti na kuwa kwamba amechaguliwa hapa majuzi juzi, lakini Trump pia ni rais ambaye alimaliza muda wake wa Marekani. Kwa hiyo ana ile title ya uraisi. Sasa ndo najiuliza kwamba hii vita ingekuwa ni vita ya aina gani kama ingekuja kubainika kwamba kwa mfano Trump angeweza kufa, kisha inabainika kama jinsi ilivyobainika kwamba hapa ni Iran ndiyo imesababisha kifo cha Trump. Unafikiri Marekani na Iran wange engage vita ya kiasi gani? Mapambano yangekuwa kiasi gani kati ya Iran na Marekani? Lakini pia kuna sababu kadha wa kadha ambazo zilikuwa zinapelekea kwa nchi ya Iran kuweza kumwangamiza bwana Donald Trump. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba wao wanasema Donald Trump hawapendi Waarabu, anawachukia sana Waarabu. Sasa Trump kuwachukia kwake Waarabu ikakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kujipa moyo na kusema kwamba endapo watamuondoa Trump basi itakuwa ni rahisi hata kwenye ushindani wa utawala wa Kamala Harris angeweza kuibuka mshindi, maana alikuwa hana mpinzani mkubwa isipokuwa Trump. Na Iran tayari ilikuwa imekwisha kuona kwamba Trump kwa uwezo ambao yuko nao anaweza kashinda tena kwenye uchaguzi. Kwa hiyo njia pekee ya kumfanya asiweze kuendeleza hizi mbio za kinyang'anyiro hiki cha urais ni bora aweze kumuua. Na hii hapa imeweza kubainishwa baada ya vikosi maalum, vikosi maalum vya Marekani, na ni kitengo cha sheria cha nchi ya Marekani. Unaona, kitengo cha sheria ndani yake kuna department zingine ambazo zinafanya kazi na ulinzi wa ndani, FBI, na vikosi vingine sana, ikiwa vikosi vingine tu vya ujasusi vya Marekani ndio waliweza kuleta hizi data kwa kitengo cha sheria cha Marekani, na wakawa na hizi taarifa tokea mwanzo. Ndio maana ulikuta kwamba kwenye kampeni za Trump waliweza kuongeza ulinzi tofauti na jinsi ilikuwa iko hapo mwanzo, sababu walikuwa washakuwa na taarifa kwamba kuna watu wanatafuta kumuua bwana Donald Trump. Na baada ya Trump kushinda uchaguzi ndio wakakuja kusema sasa hizi taarifa. Nafikiri ilikuwa ni vizuri kwa ajili ya kuweza kulinda kwanza ile pressure ya watu na pia kulinda uchaguzi uweze kupitika, maana wangevizungumza hivi kabla uchaguzi ingeleta sura nyingine ya uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo iliweza kumtokea bwana Donald Trump. Na kitu kingine, wengine wanasema kwamba kulingana na kwa sababu Trump kabla kuwa rais kwanza alikuwa ni mtu wa kazi. Kwa mtu wa kazi aliwahi kushiriki kwenye midahalo mbalimbali, na pia alikuwa mtu wa karibu wa shirika la ngumi la WWE, na alikuwa pia ni mfadhili mkubwa wa WWE. Kwa hiyo pia kuna vitu ambavyo alijitengenezea ambavyo ni vizuri na pia ambavyo ni vibaya kwa watu wengine ambao hawakutaka kumwona Donald Trump kwa macho ya karibu. Yote hiyo kwake inawezekana. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni siasa zaidi, maana Donald Trump ana maamuzi mengine ambayo atayafanya kwa ajili ya Waarabu Utafahamu tu kwamba Waarabu wana makundi mbalimbali ya kigaidi. Ukichukua Al-Shabaab ni Waarabu, IS ni Waarabu, Boko Haram ni Waarabu, ADF ni Waarabu, ni Waarabu asili ya nyeusi, wa Boko Haram Waarabu asili ya Afrika, lakini wote wana dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sasa wa Iran wanajua kwamba Trump yeye kwanza hawapendi Waarabu na Waislamu vile vile. Kwa hiyo kuna ile wasiwasi, na ndio maana wakataka kuweza kumua bwana Trump ili mambo yao yasije kuwaharibikia. Lakini kwa bahati mbaya yote haya yakaweza kuja kubainika kabla hata ya huyu jamaa Farhad Shakeri kuweza kutimiza azimio lake. Serikali ya Iran ndiyo iliyoweza kufadhili huu mpango wa huyu jamaa kuweza kumua bwana Donald Trump, na sio kwamba yeye ndiye angesawazisha hivi, lakini kazi ilikuwa ni yeye kuweza kuwatafuta mercenaries, wale wauaji wa kulipwa wale, na alikuwa tayari amekwisha kukusanya kikosi kazi, na kikosi hicho kitatokea ndani ya Marekani umo humo ndani, na mipango yote ilikuwa imekwisha kamilika kwa ajili ya kumua Trump, lakini ikaja kubainika na hivyo jaribio hili kuweza kushindikana. Ushindi wa bwana Donald Trump umeweza kuiletea Afrika na dunia sura nyingine. Maana kwanza Donald Trump ameweza kushinda uchaguzi kwa kishindo kikubwa na hivyo kuvunja rekodi ya chaguzi zote ambazo zimewahi kufanyika nchini Marekani. Amekuwa ni rais wa pekee ambaye amevunja rekodi ya chaguzi zote za urais ambazo zimewahi kufanyika nchini Marekani. Kitu ambacho baadhi ya watu walikuwa hawategemei na wengine pia walikuwa wanategemea, lakini kilichokuja kuonekana ni kwamba Trump bado wananchi wana imani naye na wanaona kwamba uwepo wake unaweza kusaidia. Bwana Nicolas Sarkozy aliweza kuzungumza kijambo moja kwamba kilichofanya Kamala Harris kuweza kushindwa uchaguzi ni kwa sababu yeye alikuwa anazungumzia aina za watu. Anazungumzia weusi, anazungumzia Waarabu, anazungumzia nini. Sasa unajikuta kwamba mle ndani Marekani inakuwa haina uwezo, haina mashiko. Lakini Donald Trump alikuwa anazungumzia kuhusu Marekani. Unaona? Kwa hiyo kwamba ataangalia maslahi ya Marekani kuliko kitu kingine chochote kile. Ina maana yeye hatojali vitu vya nje ila atajali maslahi ya Marekani. Ndio kitu ambacho tutakuja kubainisha kwamba Donald Trump ni mtu wa aina gani. Kuna watu wamempongeza sana Donald Trump, marais kadhaa, na pia akiwemo rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, akiwazia kwamba yuko peke yake. Na katika pongezi ambazo zimetoka za serikali ya Kongo ni kumkumbusha Trump kwamba shida ambayo tuko tunapitia huku DRC inasababishwa na Rwanda. Lakini jambo la kushangaza pia, Rwanda na yenyewe ilituma salamu zake za hongera kwa bwana Trump. Unaona? Kongo inatuma salamu kwa kusema kwamba bwana, hongera sana umeshinda, na tunategemea kwamba utatusaidia mzozo wetu huku mashariki mwa Kongo ambao tunafahamiwa na Rwanda. Rwanda naye akatuma salamu yake, hongera sana bwana mkubwa, umeshinda. Natumaini kwamba ushirikiano wetu ambao upo wa miaka yote utaendelea. Unaona? Na ndo kila siku tunalalamika Rwanda, Marekani iko nyuma ya Rwanda, Ufaransa, Umoja wa Ulaya, wote wako nyuma ya Rwanda. Unaelewa? Kwa hiyo hapa yale mategemeo ambayo Wakongomani baadhi walikuwa wanaweka zaidi sana serikali ya Felix kwa kutegemea kwamba Trump angeweza kuwasaidia, na ni kama itakuwa haina mashiko yoyote, maana sio wao tu ndio wana shida, pia hata rais wa Ufaransa pia alituma salamu zake, waziri mkuu wa Israel pia Benjamin Netanyahu naye pia alituma salamu zake, wengi mpaka Vladimir Putin.
Mpaka Putin alisema kwamba tunataka ongera sana kwanza kwa kuchaguliwa, na pia sisi kama Urusi tuko tayari kufungua njia ya maridhiano na maelewano endapo wewe utakubali, na kama hautakubali kufungua njia kwamba tunaweza kukutana tuweze kuzungumza, okay, basi hiyo itakuwa imeenda hivyo. Ndio uone kwamba salamu za Kongo tu pekee zinakuwa haziwezi kutosha. Jambo la muhimu ni kwa Kongo kuweza kujidhatiti ili kuona watasaidiaje nchi iweze kuondokana na shida ambazo iko inapitia. Kwa mazingira yote, Bwana Donald Trump sasa hivi yuko mzima na anasubiria tu kuweza kukabidhiwa madaraka rasmi na Bwana Joe Biden, na hivyo aweze kuitawala nchi ya Marekani kwa miaka mingine minne. Na utafahamu tu kwamba pia Bwana Joe Biden ambaye ni rais wa sasa hivi, hali yake ya kiafya sio nzuri, na ndio maana akamwachia mwanamama Vice President Kamala Harris aweze kuongoza katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa nchi ya Marekani, lakini akaangukia pua. Joe Biden aliweza kumwalika Donald Trump kwenye ikulu ya White House kabla hajampa madaraka rasmi, ili aweze kumwalika, ili aweze kumpongeza ikiwa yuko ikulu. Utajua kwamba mpaka sasa hivi rais wa Marekani ni Joe Biden. Licha ya kwamba Trump amechaguliwa kama rais, lakini atasubiria ule utaratibu ambao hupo na ule muda ambao utafika wa yeye kuweza kupewa madaraka na aweze kuiongoza Marekani. Ila kwa sasa hivi mtu ambaye bado ana signature ya US ni Joe Biden. Kwa sababu Marekani sio kama nchi zingine. Marekani ni taifa kubwa, taifa lenye nguvu kijeshi na uchumi. Kwa hiyo pia wana utaratibu wao wa jinsi wanavyokuwaga wanaongoza serikali yao, na ni mfano wa kuigwa sana kwa serikali nyingine. Serikali ya Marekani ina uwezo mkubwa na ina intelijensia kubwa na inafanya mambo mengi kwa kusaidia taarifa za ujasusi nchi zingine, na mpaka walipofikia hatua hii ya kuweza kubaini uhalifu wa Iran ambao wanafanya kwa ajili ya kuweza kumwangamiza Bwana Donald Trump, utagundua kwamba ni ujasusi wa hali ya juu ambao Marekani iko na. Irani kwa upande wake bado haikuweza kuconfirm ama kutupilia mbali haya mashtaka ya kusema kwamba Irani ndiyo inapanga mpango wa kumwangamiza Bwana Trump. Lakini endapo Trump angeweza kukamatika, Iran ingefaidika na vitu vingi sana, na utajua kwamba Iran na Marekani bado wana uhasama mkubwa, hawajawahi kukaa bila uhasama. Wana uhasama, na uhasama huo ndio unafanya kila mmoja kuweza kutafuta namna ya kumwangamiza mwingine ili yeye aendelee kuiongoza dunia. Nafikiri ndio hivyo kwa taarifa hizo zitakufanya uweze kupata picture sasa na uelewe ni kitu gani ambacho tokea mwanzo tulikuwa tuko tunakizungumza. Na kama nilivyosema kwamba katika ile live ambayo tumefanya mitambo iliweza kuharibika kwa umeme kuweza kukata, kwa hiyo ikashindikana kufanya ile live, lakini tutaendelea kuwa na kuletea data zote za kutosha, na pia tutafuatilia hili swala mpaka tuweze kujua Iran inazungumziaje, Iran inasemaje kwa hizi shutuma, maana ni shutuma nzito, sio za kitoto. Na endapo Iran itajikuta kwamba kweli wao ndio walihusika na huo mpango, basi Marekani itaweza kuchukua vikwazo vingi, maana Marekani ndio wazee wa vikwazo. Wao wanapana vikwazo vingi. Tusubirie tuone. Hii ni Baraka1 TV. Masuala mengine tutakutana pia wakati mwingine kwa taarifa zingine za moto. Na kikubwa ni kushare na kusubscribe Baraka1 TV.
ili uendelee kuwa unapata habari zetu za moto moto. Nafikiri ni hivyo. Kwa kukazia hapo ni kwamba katika hili sakata la bwana Donald Trump pamoja na mauaji ambayo yako yanamkabili na Irani ndiyo kubebeshwa mzigo kwamba Irani ndiyo inahusika na hivi, kwa sababu Trump amekuja na staili nyingine yake yake kabisa ambayo iko tofauti na ile ambayo alikuwa nayo wakati alivyochaguliwa kuwa rais miaka 4 yake iliyopita, lakini kwa wakati huu amekuja na style tofauti sana, na hivyo kujaribu kuishangaza dunia. Unaona? Ya, kwa sababu sasa hivi Umoja wa Ulaya pia wanakuwa wako na wasiwasi na Trump. Ni kama Trump haaminiki aminiki. Trump kama haaminiki aminiki. Kulikuwa kuna kikao hapa juzi cha Umoja wa Ulaya na Emmanuel Macron akajaribu kuonyesha wenzake na kuwaambia kwamba wanatakiwa waweze kuwa huru, wajitegemee wao wenyewe, sio kwamba wataendelea kutegemea Marekani. Marekani yeye yuko anajitengeneza na anajidhatiti. Kwa hiyo ni lazima sasa Umoja wa Ulaya iache kutegemea Marekani na wasimame wao kama wao. Hizi ni dalili za ushindi kwa Trump na dalili za unyonge kwa mataifa ambayo yako yanajaribu kumpinga bwana Donald Trump. So hivyo ndio jinsi mipango iko inaendelea. Tukutane wakati mwingine.